Viongozi wamepeleka nguo wa ukweli na amani, kwa sababu ni kitendo cha kuzuia vyombo vya habari visitoe taarifa na kuujulisha umma mambo yanayoendelea. Hatuwezi kuvumilia mambo haya. Haya mambo ni ya Kimagufuli. Hatuwezi kuruhusu Magufuli tena katika nchi hii. Kwa ni vizuri wakaelewa. Sasa wamekamatwa viongozi. Kwanza, kati ya waliyekamatwa jana jijini Mbeya, pamoja na viongozi wa kanda, pamoja na viongozi wa mikoa, pamoja na viongozi wa majimbo na wilaya na wanachama pale Mbeya mjini, amekamatwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa bara, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambao alikuwa ni mgeni rasmi wa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana duniani hapo Mbeya. Amekamatwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John John Mnyika, ambaye aliambatana pamoja na makamu mwenyekiti bara. Amekamatwa mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu na viongozi wengine wengi. Lakini nyie mmesoma kwenye mitandao ya kijamii na sisi tumesoma kama nyie kwamba makamu bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika walipigwa sana jana. Sisi tumesoma kwenye mitandao kama nyie, na kwa sababu polisi mpaka leo hawajaonyesha hawa viongozi wako wapi, na hakuna mwanasheria wala kiongozi wa chama ambao tumewatuma kule waliyefanikiwa kujua angalau wako wapi.